E bwana, bado tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nazidi kuongea na mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa. Mbele yangu nipo na mrembo ambaye amevalia uzi wa nyeusi hii, uzi wa tatu wa Young Africans.
Nimevalia na suti. Ukija kuangalia mimi ndo nimekuwa unique, mimi ndo nimevaa suti. Yaani ujue
Maana nikiangalia uzi mwenyewe ni mweusi, koti jeusi, nyeusi, nyeusi. Hii inadhihirisha nini? Mimi najua nyeusi inamaanisha msiba.
sio msiba, yani tutegemee matokeo mazuri. Ukiangalia mimi ndo nimevunja rekodi. Ni jua linawaka lakini nimevaa suti.
Hii haikuumizi?
Hainiumizi hii suti ya gharama sana, kwa hiyo hata nikivaa nakuwa capable. I'm comfortable because it is, yani it is for high price.
Naomba uwape neno wale ambao wanaleta kauli kwamba hapa kwa Mkapa TP Englebert hajawahi kufungwa. Ni kweli TP Mazembe hajawahi kufungwa kwa Mkapa, lakini unawaambia nini ambao wanasema hivyo?
Huo ni uongo, yani watabaki kupiga matarumbeta. Na ikumbukwe kwamba sisi hata tukifungwa fresh, ikumbukwe kwamba mwaka 1974 Simba waliwahi kufungwa na TP Mazembe goli 18. Can you believe it? Goli 18 hivi kila sekunde it means they were being scored. Ndio nacho, yani siamini yani. Kwa hiyo wategemee vitu vingi, wategemee vitu vikubwa, na tunaenda kudhihirisha kwamba sisi ndo wavaa suti. Hakuna anayeweza kuvaa suti nakwambia.
Bwana nyewe ndo wavaa suti.
Suti zinavaliwa na watu wenye hela, suti zinavaliwa na watu wanaoenda kushinda. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha uwezo wetu. Walipigwa, walitabiri. Sisi hela ya mama ni ngumu, lakini hela ya mama tutaichukua, I'm telling you.
Bwana, unaweza ukanidokeza hii suti umechukua shilingi ngapi? Hii suti umechukua shilingi ngapi?
Hii suti ni ya dola 500.
Dola 500.
You can't believe it, ni ya dola 500 hii. Uje uamini kwamba Young Africans hatuna vitu vya ovyo ovyo, tuna vitu vya unique. We are unique. You will see they are going to be scored, I'm telling you. You are here, I'm here.
Ambia you are here, I'm here. Mashabiki wa Young Africans hao wakiwa wanaendeleza tambo kuelekea katika mchezo wao kati ya TP Englebert Mazembe. Ni hapa hapa kwa Mkapa, na mashabiki kama unavyowaona wana vibe la kutosha, mashabiki wanashangilia. Hii yote ni kuweza kuonyesha kwamba timu yao ina uwezo wa kupata matokeo. Niko na mwanamama hapa. Bwana, mama vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Miwani yako vipi?
Ahadi yangu mimi ya leo nasema Mungu, najua kwamba tutatoka na magoli yetu matatu. Sawa eh? Kwa hiyo tunachoomba tuwe kwa umoja, tushangilie kwa umoja, tumalize kazi kwa salama, turudi majumbani kwetu tukashangilia vizuri.
Naomba uniambie wewe umetokea sehemu gani mpaka kufika hapa kwa Mkapa?
Mimi nimetokea gerezani Kariakoo. Tawi langu ili hapa.
Hii tawi la Young Africans gerezani Kariakoo, wote wamekuja kusapoti kilichopo hapa katika uwanja wa Mkapa. Hawa ni mashabiki wa Yanga wapo hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kuna mmoja hapa ameshikilia bendera ya Kongo. Sijui hii inamaanisha nini. Kwa nini umeona bendera ya Kongo?
Hii nimekuja na bendera ya Kongo, namaanisha vijana wangu wengi wametokea Kongo. Na Fiston Kalala Mayele katoka Kongo, na Yani Kibangala katoka Kongo, na Juma Shabani katoka Kongo, na Molalisa katoka Kongo, na kijana mwingine Jesus Morocco katoka Kongo, na mwingine Tuisila Kisinda katoka Kongo. Hii dabi ya Kongo.
Bwana, hii ni dabi ya Kongo. Mashabiki wanazidi kuanikiza kama unavyoona, hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wanazidi kuanikiza. Ni kidedea hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii yote ni kuelekea mechi yao Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe. Hawa ni mashabiki wa Yanga wanamzuka kweli kweli, wanaanikiza hapa nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni kidedea, mpenzi mtazamaji wa Bongo News TV. Hawa wote hawa wanaotetema unaowaona hapa ni vibe kubwa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa Mkapa kumenoga, kwa Mkapa kumenoga, kwa Mkapa kumetaradad. Bongo News TV tuko hapa kukuletea matukio yote haya ili uweze kuyapata kwa urahisi kabisa. Tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki nje wamejaa wengi kweli kweli, wakiwa wanapata utaratibu wa kukata tiketi na kuingia ndani, lakini ndani ya uwanja nako kuna mashabiki wengi kweli kweli. Hii inamaanisha wanayanga wamekuja kwa wingi.
kuisupport timu yao siku hii ya leo. Tazama kidedea hicho mpenzi mtazamaji. Mambo ni moto, mambo ni murwa. Vigoma vinalia tu hapa. Bwana, ni kama hivyo. Kidedea ni kingi sana hapa kama unavyoona, mashabiki ni wengi. Yote haya ni kuelekea katika mechi yao dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mazembe hii leo wana jambo kubwa watakwenda kuliona hapa kwa hii performance, lakini hii performance ya mashabiki inaeleza ni kiu kiasi gani walionayo mashabiki wa Yanga na Yanga kwa ujumla. Kazi ipo.